E bana, kwa sasa hivi penzi jipya town, tunazungumzia penzi la Ibraah pamoja na Nana, na kiukweli imekuwa kama ghafla tu ile bomvu tunasema, kwa sababu tumeona utofauti wa mahusiano mapya kabisa ambayo hatukutegemea ya Ibraah pamoja na Nana, na tunafahamu ni bidada fulani hivi ambaye kiukweli ikija kwenye masuala ya mahusiano basi tunasema ni hatari bidada huyu, mpaka imefika hatua ameweza kuandika tattoo ya Ibraah. Sasa sisi hatujajua nini haswa ambacho Ibraah anampatia mpenzi wake huyu kupelekea yeye kuweza kumchora tattoo ya jina lake, ambapo ameandika Nana pamoja na Ibraah. Na tusisahau tu posti ya mwisho kabla ya hii ya tattoo, Nana aliweza kuposti picha yake alafu akaweza kuandika caption taken, alafu akaweka kimoji cha kopa, kimoji cha love kwamba tayari ameshampata mpenzi wake. Alafu baada ya hapo akamaliza, sasa ndo ametua kabisa baada ya kuweza kuchora tattoo ya jina la kwake lakini pamoja na la Ibraah, alafu akaweka kimoji cha kopa, yaani kopa lenyewe la upendo, akiashiria upendo. Penzi limetaradadi upande wa pili. Watu wanasema jamani, tunataka tujue tu Ibraah amekopa nini Nana, maana kiukweli watu wamechoka na kushangazwa kabisa. Nana huyu tunayemjua ameamua kuchora na tattoo kabisa ya Ibraah, I say. Na pia Nana akamalizia akaja tena akaweka Insta story akionyesha tu mkono wa Ibraah alafu uso wake, afu akaweza kuandika nyie na mimi napendwa, unaona, akatuwekea hivyo, afu akaweka vimoji vya kucheka na kopa hilo. Lakini kabla ya hapo tunasema tu kwamba I say ex kazi anayo, kwa sababu inaonekana kama Nana alitoka kuumizwa sana, maana pia caption zake zinaelezea za nyuma kabla kuanza kutuonyesha kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano na Ibraah. Sasa caption zake za nyuma zilikuwa zinaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Nana ameumizwa kwenye mahusiano kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana basi ikapelekea sisi kuamini kabisa ya kwamba ili penzi hili I say ex atapata tabu, kwa sababu Nana atafanya kitu chochote tu ili aweze kumuumiza. Sasa swali linakuja, je, ni kweli kwamba Nana anampenda Ibraah ama anataka kumkomoa ex? Na sisi tutachimba chimba tujue tu sababu ya yeye Nana kuweza kuachwa na ex wake, maana inaonyesha kama anafanya kila kitu kwa sababu tu ya nia moja, anataka kumkomoa. E bana, hii ndio the top story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaanza kujiuliza vipi huku kunani ametoka bosi wake, sasa hivi anafuata yeye Ibraah. Na Ibraah tusijisahaulishe tu ni kwamba hajawahi kuwa kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi, hata kama amekuwa nao basi ni yale ya huko enzi hizo, sisi hatujawahi kuona in public akituonyesha kwamba yuko kwenye mahusiano, lakini sasa hivi tumeshajua kwamba ni yeye na Nana. Lakini haikuishia hapo, ukiingia kwenye profile picture ya Nana kwenye account yake kwa Instagram utakuta basi profile picture amemweka Ibraah mwenyewe. I say Nana sijui ni wapi ambako amekamatika na sijui Ibraah kamkamata wapi, lakini sasa mambo yameanza kuwa hot, penzi limetaradadi, na hii inatutisha kwa sababu Harmonize naye amemshika Kajala vibaya sana, lakini imekuja tena upande wa Ibraah naye ameweza kumshika Nana mpaka tattoo. Ni hatari. Mimi ni Tatiana wako Aniana, endelea kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.